Kuelekea mechi yetu ya tarehe 7 dhidi ya Vipers. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba mechi yetu itakuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 saa 1 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni vema hili likaeleweka vizuri, na naomba sana waandishi wa habari mtusaidie. Kumekuwa na mkanganyiko na maswali mengi na upotoshaji mkubwa. Ni kweli uwanja Benjamin Mkapa umefungwa kwa ajili ya marekebisho, lakini mechi za kimataifa zitachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, isipokuwa mechi za ndani pekee. Ndio maana umeona mechi ya jana dhidi ya African Sports, kombe la shirikisho la Azam Sports, tumeenda kucheza uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi za kimataifa zitachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kwa mantiki hiyo mechi ya Simba dhidi ya Vipers itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku. Lakini kumekuwa maswali vile vile, watu wakihoji kwa nini Jumanne, kwa nini sio wikiendi? Ukweli ni kwamba ratiba inapangwa na CAF wenye mashindano yao, na wamepanga kwamba katika mechi hizi 6 za hatua ya makundi, mechi moja ya kwa kila timu itacheza katikati ya wiki, kwa maana aidha Jumanne ama Jumatano. Kwa hiyo tulipokea hiyo ratiba ya kwamba tunapaswa kucheza mchezo wetu wa nne wa michuano hii katika uwanja katika siku ya Jumanne. Na sisi kama Simba jukumu letu ni kutii maagizo. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba ya kwamba ratiba hatujapanga sisi, ni ratiba ya CAF na sio Simba peke yake. Timu zote zinazoshiriki michuano ya CAF zinacheza katikati ya wiki. Baada ya kusema hayo, sasa kuhusiana na timu, kikosi kimeingia rasmi kambini hii leo baada ya mchezo wetu wa jana wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya African Sports. Kikosi kimeingia kambini hii leo, na leo jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju kikosi kitaanza mazoezi. Tumeingia kambini na tumeingia kuanza mazoezi moja kwa moja. Ukihesabu siku bado siku 5 kufikia mchezo wetu dhidi ya Vipers. Na kawaida yetu huwa tunaingia kambini at least siku 4 ama siku 3 kabla ya mchezo. Lakini safari hii tumeingia kambini mapema siku 5 kabla, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya ulazima wa kufanya hivyo, na ni kwa sababu tuna uhitaji kweli kweli ya kupata ushindi katika mchezo huo. Wakati tunaondoka Tanzania tunakwenda Uganda kucheza na Vipers, mechi yetu ya kwanza na wao, tukasema tunakwenda kufufukia Uganda. Tulikuwa tayari tuna matokeo mabaya, tumefungwa mechi 2 mtawalia na mechi moja tumefungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tena tumefungwa magoli mengi. Kwa hiyo watu wakafadhaika, watu wakaumwa, watu wakaumia, lakini tukaweka wazi kwamba tunakwenda kufufukia Uganda. Kuna watu walishakata tamaa ya kwamba oh, shughuli imeisha, mnyama huyu anakufa goli 3 basi hawezi kuamka tena, na tukasema ya kwamba tunakwenda kufufukia Uganda, na kweli tumekwenda Uganda, tumefufuka, tumepata ushindi, tumechukua alama 3. Jumanne tarehe 7 ni mechi ya marudiano sisi na Vipers. Katika mechi hii tunasema ya kwamba tunaenda kuamua hatma ya Simba katika michuano ya CAF. Tayari tumefufuka. Baada ya kufufuka lazima utengeneze hatma yako. Hatma yetu tunakwenda kuipata tarehe 7 pale Benjamin Mkapa. Tukimpiga Vipers, manake ni kwamba tumefikisha alama 6, tunaanza kuiona robo finali namna hii kwa mbali. Waislamu wanajua wanapochunguliaga mwezi mwandamo wa sikukuu, wanapotafuta hivi, ndio Simba tunakuwa tunaitafuta robo finali kwa mbali tukifikisha alama 6. Kwa hiyo mchezo wetu na Vipers ni moja kati ya michezo muhimu sana ambao Simba tumewahi kucheza, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu ya michuano ya CAF msimu huu. Na kama ambavyo niliwahi kusema na nitaendelea kusema ya kwamba ni aibu nzito kwa Simba kuishia hatua ya makundi. Hatujazoea hivyo. Mara kadhaa tukiingia makundi, basi failure yetu huwa ni robo finali. Kwa hiyo safari hii hatuko tayari kwa namna yeyote ile Kuishia hatua ya makundi. Yes, msimu huu umekuja na surprise ya Simba kufungwa Benjamin Mkapa, lakini haya tulishasahau, nafasi bado ipo na tunasonga mbele. Nasonga mbele, ukitazama katika miaka yote minne ambayo Simba imeshiriki hatua ya makundi, safari hii tumeweza kuchukua alama 3 ugenini.
Hakuna.
Maanake ni kwamba bado tupo kwenye mstari wetu ule ule. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Vipers, pamoja na ukweli ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hata Vipers bado hawajapoteza nafasi, bado wana nafasi ya kufanya vizuri japo kwa taabu, lakini bado wana nafasi ya kufanya vizuri, na kila mmoja aliona mchezo wetu pale Entebbe Uganda,
Sasa hivi.
walituzidi, walikuwa bora sana siku ile, walicheza vizuri sana, walikuwa na kasi, wana intensity na accuracy nyingi. Sisi ambacho tulifaidika nacho ni kwamba tulikuwa very objective, tulienda kwa ajili ya kutafuta kushinda, tulienda kwa ajili ya kutafuta bao, tukalipata bao, tukalinda bao, tukaondoka na bao moja pale uwanja wa St Mary's. Kwa hiyo malengo yalifanikiwa. Wapo wanaosema Simba haikucheza vizuri, haikuvutia, Simba wameshinda lakini hawana furaha, Simba wameshinda lakini roho zinawadunda. Ni kweli roho zinatudunda, lakini sisi ndio tumeondoka na alama 3 ambao roho zilikuwa haziwadundi, hawana points mpaka nazungumza na wewe. Kwa hiyo malengo yetu kama Simba tulifanikiwa, tulichukua alama 3, hatukuenda kumfurahisha mtu, tulikwenda kuchukua alama 3 Uganda, tumezipata, lakini kazi haijaisha. Simba tunasema hatujamaliza. Anakuja sasa nyumbani kwetu Vipers, na mwembe ni ule ule. Kama ambavyo tumemnyoa nyumbani kwao, ndivyo hivyo hivyo tunakuja kumnyoa na Benjamin Mkapa insha Allah. Tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wenye quality, tuna technical staff. Sababu ni siku maalum, ni siku ya kuamua hatma, ni siku ya kuamua mustakabali wa nchi. Kwa hiyo Jumanne yetu tunaita Jumanne ya wenye nchi.
Na press sasa hivi
Yaani hiyo siku watu wengine wanaweza kuhama nchi, lakini Simba tukabaki peke yetu, na ndio maana tunasema ni Jumanne ya wenye nchi.
au hiyo hela nitakupatia
Lakini mchezo wetu huu vile vile hauendi kavukavu, unaenda na slogan, unaenda na jina ambalo litawapa mzuka mashabiki, litawapa mzuka wachezaji.
kwenye simu siwezi, sina.
Na slogan yetu inasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu? Nimeeleza hapo awali, baada ya Simba kufungwa fungwa mechi mbili za mwanzo, wapo watu ambao wamekata tamaa, wapo watu ambao wanaamini Simba haiwezi kutoboa tena. Lakini kama haitoshi, kumekuwa na maneno mengi na masononeko mengi kutoka kwa wanasimba mbalimbali kuhusiana na performance ya timu yao. Sasa kuelekea mechi yetu ya Vipers, ili tuweze kutoboa wanasimba, ili tuweze kushinda wanasimba, ni lazima wanasimba wote tuunganishe nguvu.
Unaona mpaka na sweat wewe mwenyewe.
Ni lazima wanasimba wote tuweke silaha zetu chini, tusimame kumpopoa adui Vipers. Kwa sasa adui ambaye yuko mbele yetu ni Vipers ya Uganda. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda ni lazima wanasimba wote duniani tuunganishe nguvu, twende tukammalize Vipers. Ndio maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Haijawahi kutokea wanasimba katika maeneo yote tukaunganisha nguvu alafu adui akatushinda. Na maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu.
Ame kumpopoa adui Vipers. Kwa sasa adui ambaye yuko mbele yetu ni Vipers ya Uganda.
Kuhusiana na tiketi, tiketi zimeshaanza kuuzwa na bei ya tiketi ni bei elekezi ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu, ni shilingi 3,000.
Kwa hiyo ili tuweze kumshinda ni lazima wanasimba wote duniani tuunganishe nguvu, twende tukammalize Vipers. Ndio maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu.
Shilingi ngapi? 3,000. Na hiyo ni kwa mzunguko, na shilingi 10,000 VIPC, 20,000 VIPB na VIPA shilingi 30,000.
Haijawahi kutokea wanasimba katika maeneo yote.
Lakini vile vile tunazo platinum tickets kwa shilingi 150,000. Hizi ni tiketi za vibopa, wale washua, wados, wenye mpunga ndio ambao tiketi zao hizi zinawahusu, 150,000. Lakini vile vile tuna bidhaa mpya inaitwa Simba Executive Tickets. Hizi ni tiketi maalum kwa ajili ya watu wa makampuni, watu wa mashirika, taasisi na maofisi mbalimbali. Tunafahamu Jumanne ni siku ya kazi. Kunaweza kuwa kuna mazonge mazonge mengi, mtu atoe kazini akanunue tiketi baadaye aende uwanjani.
Kuwarahisishia kazi watu ambao wapo kwenye shughuli zao, tunakwenda kuwauzia tiketi katika maofisi yao. Tunawarahisishia huduma, tunawapelekea huduma. Lakini kama haitoshi ni kwamba tunatafuta mashabiki wapya, tunatafuta wateja wapya. Unawezekana ukawa sio mpenzi wa boli au ni mpenzi wa boli lakini hujawahi kwenda uwanjani. Sasa ofisi yako inapokununulia tiketi, maana yake ni kwamba inakulazimu kuenda uwanjani kwa mara ya kwanza, na hapo kwanza hapo tunakuwa tumetengeneza na kumpata shabiki mpya ama mteja mpya. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana ofisi yake, ana kampuni yake, anahitaji hii huduma, watu wetu wa masoko wanafika mpaka ofisini kwako, tunakuuzia tiketi unazozihitaji kuanzia 20. Na privilege ambayo unaipata baada ya tiketi hizi ni kwamba tunakupa kibali cha kuingiza gari uwanjani almaarufu car gate pass. Kwa hiyo ofisi yenu, kampuni yenu, taasisi yenu, shirika lenu litakuwa na usafiri mmoja ambao watabandika pale mbele kibali cha basi, litaingia mpaka uwanjani. Wateja wako wakifika, wafanyakazi wako wakifika uwanjani, watapokelewa na mtu maalum, kisha watapelekwa mpaka kwenye siti zao. Utakuta zimeshaandikwa kabisa pale. Kwa mfano utakuta siti zimeandikwa Mbet, siti zimeandikwa Fit Together, yani mnakuwa mna siti zenu kabisa pale. Ukifika unakaa, alafu kuna vinywaji baridi kutoka Mo. So naangalia mpira koo limekauka, unamshangilia chama koo limekauka, unakuwa unapata vinywaji taratibu, energy za nini kwa ajili ya kurahisisha maisha. Kwa hiyo Simba Executive Ticket kwa anayehitaji atupigie simu. Namba za simu zipo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuhusiana na wenye wageni wetu Vipers, wanataraji kuwasili siku ya Jumatatu asubuhi, na kwa yote ambaye atahitaji kwenda kuwapokea kwa ajili ya coverage wanaruhusiwa, na sisi tungependa kuona mnawapokea. Hii inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kufanya promo ya mechi yetu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kwenda kupokea wakiwasili, basi wanawasili siku ya Jumatatu majira ya asubuhi. Waamuzi wa mchezo wetu dhidi ya Vipers watawasili nchini Tanzania siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa tatu, na waamuzi hao wanatoka Ethiopia. Waamuzi wa kati atakuwa Bamlak Tesema Weyesa, ndio atakuwa center referee kutoka Ethiopia, lakini vile vile akisaidiwa na Samuel Atango, referee msaidizi namba 1, naye vile vile kutoka Ethiopia, akisaidiana vile vile na Tadesa Aseresa naye ni kutoka Ethiopia, na match commissioner kutoka Malawi anaitwa Patrick John Sabe. Hawa wote wataanza kuwasili kuanzia siku ya tarehe 5. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Vipers, tuna ofa kwa wale wote ambao ni wanasimba, na ofa yenyewe inahusiana na jezi za Visit Tanzania, jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zimeshatoka, zipo madukani, maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji jezi ya Visit Tanzania, tumesubiri kwa muda mrefu sana, na sasa zinapatikana katika maduka hayo tena bila foleni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, mlikuwa mnauliza sana jezi sasa zimekuja, mtusaidie kuambia watu kwamba jezi zimekuja. Manake wakati hazijaja tulikuwa tunaulizana sana. Sasa zimekuja, tusaidiane kuambia watu nini jezi zimekuja. Lakini ofa ni nini? Ofa kutoka Vunja Bei ni kwamba ukinunua jezi moja aidha ya Mbet ama ya Visit Tanzania unapata tiketi ya bure ya mzunguko, na ofa hii ipo katika maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo ukifika pale unanunua jezi yako aidha ya Visit Tanzania ama ya Mbet, na baada hapo unapewa tiketi ya bure. Inawezekana hautaki tiketi ya mzunguko ya shilingi 3000 na umeshanunua jezi yako ya shilingi 35,000.
Unataka tiketi maybe ya VIPA ya shilingi 20,000. Kwa hiyo utakachokifanya, tayari kuna 3,000 yako pale ya mzunguko, utaongeza hela nyingine ili upate tiketi unayotaka wewe. Kwa hiyo kama tiketi ni 20,000, maanake ni kwamba utaongeza shilingi 17,000 ili upate tiketi yako unayohitaji wewe. Ofa hiyo inaanza hii leo mpaka siku ya mchezo. Yoyote anayehitaji jezi basi ni katika maduka ya Vunja Bei. Usije kanunua mtaani alafu baadaye ukasema nipe na tiketi yangu ya bure. Huku hatuhusiki, ni maduka ya Vunja Bei pekee. La mwisho ni kuhusiana na hamasa ama kispika. Najua mnataka kufahamu sana kuhusiana na hiyo na sisi ndio wakali wa hizi kazi na kispika hatuwezi kukiacha, tutazikwa nacho kwa sababu ndio shughuli yetu, na hii ndio shughuli ambayo sisi tunaipenda kweli kweli ya kispika ama hamasa. Sasa nyote mnafahamu tumekuwa tukizunguka katika masoko mbalimbali, tukizunguka stendi mbalimbali, maeneo mbalimbali ya wazi, tumevuruga Dar es Salaam nzima kueneza kispika, kutangaza mechi za Simba. Safari hii tumekuja na kitu tofauti kidogo, kitu cha kipekee kidogo chenye mvuto zaidi. Kitu hiki kinaitwa Wenye Nchi Beach Party. Acha nirudie. Inaitwa Wenye Nchi Beach Party. Ni kama summer jam fulani hivi, ni tukio fulani hivi la kibeach beach. Wana Simba tunakwenda kulifanya. Tutalifanya siku ya Jumapili katika fukwe za Coco almaarufu Coco Beach. Badala ya kupita ambavyo tunafanyaga tunakwenda studio, tunakwenda Mbagala, this time around tunakwenda Beach Coco. Tunakwenda pale, wanasimba wote tunakutana pale. Kama kawaida yetu tunakula kigoma cha King Faida mwanzo mwisho, lakini vile vile kutakuwa na michezo mbalimbali, mpira wa miguu, si mwenye uwezo wa kuogelea, yani ili mradi tu wewe ni mwana Simba, na tunakutana pale kwa ajili ya kufurahia. Kwa hiyo safari hii kispika kitaunguruma pembezoni mwa bahari ya Hindi. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kuja ku have fun, tunasema hivyo, tukutane pale Benjamin, tukutane hapo Coco Beach. Masharti ni kuvaa tu jezi yako nyekundu. Nachotaka kuifanya siku hiyo ni kuibadilisha ile bahari ya Hindi, kile kipande cha Coco yote kuwa chekundu, enda kuwa Red Sea kwa muda wa masaa matatu manne hivi. Kwa hiyo niwaalike wana Simba tukutane pale sasa, twende tukafanye balaa ndani ya beach, kispika ndani ya beach. Kwa hiyo matawi, makundi, watu binafsi, tukutane Coco, twende tukafurahie maisha ya Simba. Na hapo Coco tiketi zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo wale wakazi wa Kinondoni, Msasani, Magomeni, Masaki hapa Upanga, tukutane pale Coco tuje tununue tiketi. Lakini vile vile hapo hapo Coco tutakuwa tunauza jezi za Vunja Bei. Jezi zitapatikana za Visit Tanzania pamoja na Mbet, na ile ofa itakuwa vile vile inapatikana hapo. Kwa hiyo utanunua jezi yako kisha utapewa tiketi yako ya bure, unasubiri Jumanne ifike, twende tukamnyoe nani? Tukamnyoe Vipers. Kwa hiyo nimtusaidie ndugu zangu waandishi kualika watu kwenye Wenye Nchi Beach Party. Tunakwenda kula raha na kwenda kufurahia maisha na kwenda kuenjoy. Sisi football it's enjoyment. Yani football sisi ni maisha ya kuenjoy. Tunakwenda kufurahia maisha. Tumeshazunguka sana masokoni, tumewaachia wengine. Sasa tunahama, tunakwenda wapi? Na kwenda beach kula maisha, kula mihogo ya koko, kula bata. Karibuni sana. Mgeni rasmi katika mchezo wetu huu dhidi ya Vipers tumemwalika naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Vijana wa sasa mnamfahamu kama Mwana FA. Kwa hiyo tumemwalika aje aione Simba Ikimpelekea mtu pumzi ya moto. Amekuwa akihudhuria mechi zetu nyingi, lakini hii tunamwalika rasmi sasa kama mgeni rasmi aje aione Simba ikifanya balaa lake pale kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tunaamini katika yeye, tunaamini ni kijana shupavu, ni kijana mahiri na pasina kujificha ficha ni mnyama wenzetu. Kwa hiyo tumemwalika shughuli ya nyumbani kwao, lakini hapa atakuja kama naibu waziri akiwakilisha serikali. Kwa hiyo atakuja kuiona Simba kwa mara ya kwanza akiwa naibu waziri, na sisi hatuko tayari kuona kwa namna yoyote ile tunamwangusha naibu waziri. Tutamfurahisha yeye pamoja na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini niwaombeni sana hili ni la kwetu sote. Mtusaidie ninyi kuwaita mashabiki uwanjani. Uwezekano wa sisi ama mimi kuzunguka kwa waandishi wote ni ngumu, lakini ninyi mna uwezo mkubwa katika maeneo yenu kutusaidia kuwaita watu uwanjani. Ni siku ngumu Jumanne, lakini kwa wanasimba hakuna linaloshindikana. Tumewahi kuijaza uwanja Benjamin Mkapa saa 4 usiku, siku ya kwanza ya Ramadhani, watu walifuturu uwanjani. Hatuwezi kushindwa kuujaza Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari, mtusaidie kuwahimiza watu, kuwakumbusha watu, muambie kwamba hii ni mechi yao. Hatma ya Simba huwa inaamriwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa, twende tukampe. Alafu Vipers pamoja na umahiri wao wote, lakini hawajawahi kukutana na mzuka wa Simba Sports Club. Vipers ni wenyeji hapa, wameshawahi kuja wakamfunga mtu goli 2 safi, lakini hawajawahi kukutana na shangwe la Simba Sports Club. Juzi pale St Mary's tulikuwa wachache kama 100 tu hivi, lakini tuliwasha moto balaa, yani mpaka wenyewe yule nahodha wao yule anakimbia kimbia, alikuwa akipita lile eneo letu lile anazomewa mpaka anapagawa. Kwa hiyo wale walikuwa ni watu 100. Just imagine tuko watu 60,000 na kuhakikishaje hatuwezi kufungwa na watoto wa shule. Kwa hiyo mtusaidie ndugu zangu waandishi wa habari, mtuitie watu waje Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe Tundaman na yeye atuambie amepanga kitu gani hasa siku hii ya wenye nchi Beach Party. Tundaman, karibu sana bwana.
Basi mambo zenu jamani.
Kapsule, kapsule.
Kitu kikubwa bwana, naongea na mashabiki wa Simba. Unajua mashabiki wengi wa Simba wameshaanza kukata tamaa. Mimi mshabiki mwenzao nawaambia kwamba nafasi bado tunayo kubwa sana. Ya kwanza tunaanzia kwa Viper. Tukishinda hiyo mechi ya Jumanne, kweli kabisa ni mwangaza ule wa kutoboa robo finali tumeuona. Kwa point kubwa, tusikate tamaa, tuwe wengi, na mimi nitajua jinsi gani ya kufanya ili mradi mashabiki ambao wananiamini. Ni karibia mashabiki wote wa Simba wananiamini. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tuendeni uwanjani siku ya Jumanne. Kwanza tuanzie Jumapili pale. Sababu Jumapili ndio itatuonyesha picha ya Jumanne kukoje. Kwa hiyo tukiwa pale Jumapili kukanyaga hakuna, unajua sasa Jumanne pa kukanyaga pia hakuna. Njoo tu enjoy wana Simba pamoja Jumapili pa Coco Beach. Nafikiri Coco Beach ni sehemu fulani hivi tulivu sana ambayo upepo unapita. Tutadiscuss timu yetu pia kwa mawili matatu. Kwa point kubwa tuna enjoy na pia tuna discuss timu yetu. Kitu kikubwa ni kwamba timu tunayo, timu bora ambayo inaweza kushindana. Tumeshinda ugenini na Vipers. Kwa hiyo wenye nchi siku yetu ni Jumanne ambayo tutakuonyesha nchi kwamba kuna watu wengi watahama, lakini mtu akishakuwa mwana Simba ndio mwenye nchi yako, huwezi kuhama na huwezi kuikimbia, na mtu akishapenda Simba hawezi kuikimbia. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nitatafuta goma la hamasa lolote ambayo Jumapili tutakutana nalo pale, ambayo itatupelekea kwamba sisi Simba Sports, mashabiki wa Simba tuimbe nalo wakati tunacheza na Vipers. Kwa hiyo point kubwa pia mashabiki waje, nina style yangu ya kushangilia, nataka niwape mashabiki wenzangu waje pale Simba Sports tuelekezane jinsi ya kushangilia ili maji Jumanne ni mwendo wa hapa tu.
Kwa point kubwa ni kwamba Jumapili tunakutana na Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunapiga magoma ya Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunaogelea, tunacheza mpira, tunafanya tunabadilishana mawazo, lakini point kubwa ni mbio za Jumanne ndani ya Benjamin Mkapa. Tunataka tujaze uwanja, tumfunge Vipers zaidi ya goli 3. Ili tusaidie.
Inawezekana.
Ili sasa hivi hela za mama tuzichukue za kutosha kabisa mpaka tumdai ikiwezekana.
Haya bwana, tupokee maswali, baada hapo tuagane ndugu zangu. Kuna maswali ama nimemaliza yote?
Ushamaliza.
Ahmed, mimi tupate neno kidogo kwenye wakati Raja anakuja ulisema mnakwenda kulipa kisasi wamewaonea watu wengine, lakini
Tukachezea.
kwa bahati mbaya tuseme, au sio? Wakaja wao wakampiga Mazembe wakasema wamewalipia kisasi. Vipers alimpiga mtu mbili, ulisema safi kabisa wewe hapo.
Sisi tatu basi.
Simba wali ugali
Eh?
Kwenye upande wa kispika maana yake ni Jumapili tu.
Yeah.
Ama kuna baada ya Jumapili, labda Jumatatu, Jumamosi au ni siku moja tu?
Jumapili ni kwa sababu ni kwa mara ya kwanza duniani, yaani ukichukua mabara yote saba hakuna timu ambayo imewahi kufanya beach party. Ni Simba pekee ya kwanza tumeamua kufanya hivyo, na ndio maana tumeamua ku drag attention kwenye kuitangaza, lakini kispika kama ilivyo kawaida yake kitatembea katika maeneo mbalimbali, na usipofanya hivyo wana Simba watakudai kwa sababu wamezoea kuona kispika chao. Kwa hiyo Jumapili ni kwa sababu ni kama uzinduzi na kuwa ni tukio la kihistoria, wana Simba tunakutana pale. Tutaanza kwanza kutembeza kispika katika maeneo ya Kinondoni, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni. Huku hatujafanya fanyia sana vurugu, watu wamelala. Kwa hiyo tutawaamsha Kinondoni, Msasani, sijui watoto wa Kishwashwa, Masaki, kote huko tutawapigia kispika, alafu tunakwenda kusimika mizizi pale wapi? Coco Beach. Pale kutakuwa kuna michezo, mpira wa miguu, sio kuvutana vutana. Yaani ili mradi una enjoy tu maisha. Maisha yenyewe ndio haya my brother. Ili mradi una enjoy tu. Na Simba ndio timu pekee ambayo inaweza ikakupa wewe nafasi ya kufurahia maisha. Sijui umeelewa bana, na maisha halisi, sio maisha ya kuigiza. Simba hatuigizi maisha. Sijui umeelewa bana. Kwa hiyo tunakwenda kuenjoy na hata mwenyewe kuja utaenjoy. Umeona, utafanya coverage yako pale, ukimaliza unaweka mpira chini na wewe unaenjoy, unakula miogo pale, umeogelea kidogo, ukifa shauri zako. Kwa hiyo ni raha, tunakwenda kula raha siku hiyo. Baada hapo tunaendelea na kispika kama kawaida. Jumatatu kama ilivyo ada yetu, tunakwenda kufanya hii inaitwa kama kuwatia hasira wachezaji hivi. Kuonesha kwamba wachezaji bado tupo na nyinyi. Kwa timu wakati inafanya mazoezi Benjamin Mkapa, mashabiki tutakuwa jukwaani tunashangilia kama kawaida yetu. Tukitoka pale Jumatatu tunaingia tena wapi? Maeneo ya Temeke pale kuvuruga Stilio, sijui Sudani, Zakie, yani hivyo ndio maisha yetu hayo. Kwa kispika never die.
Ahmed, jana mmetoa dozi fulani hivi kama kulingana na mpinzani mliokutana naye na michuano kwa maana ya shirikisho Tanzania. Vipi dozi ambayo mmeiandaa kwenye mechi dhidi ya Vipers ni ya ki Champions League?
Kwanza lazima tumpongeze Jimson Steven Mwanuke amefunga goli, hamjampongeza. Lazima tumpongeze Kenneth Wilson Juma amefunga goli, lakini na vile vile lazima tumpongeze Mohamed Musa naye amefunga goli. Ni surprise eh? Na dunia imejua kama kuna watu wapya wamefunga magoli Simba Sports. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo sisi Simba tulikuwa tunacheza ile mechi. Yaani mwili tu ndo ilikuwa iko pale, lakini kiroho tulikuwa tunamuwaza Vipers kweli kweli. Sasa ile imekwisha, na mechi ile na African Sports hatujafanya sherehe ya ushindi. Yaani baada ya filimbi ya mwisho tu pie pie pie, kila kitu kikaishia pale, tukapindua karata, tukaanza nini? Mipango ya kumwaza Vipers. Na hata hapo kituuliza hivi sasa tumesahau kama jana tumecheza nini mchezo mwingine. Tunamuwaza Vipers.